Yake? Wasema sisi afanye hatuna namba yake. Kaambia da.
Kuhusiana na Heka Heka. Leo sijui anatupeleka wapi?
Sawa. Leo bwana, hapa hapa mjini tu Dar es Salaam, kajisemea
Dar es Salaam,
Dar es Salaam ya da.
wenyewe.
yeah.
Ehe. Bwana, kilichotokea kuna binti amekuja. Huyo binti tena kaomba hili jambo lisikike, pengine iwe fundisho kwa mabinti wengine.
Yeah.
Unajua kuna mabinti ambao wale wanakuwa na hamu ya kuolewa.
Sawa sawa.
Yani ana hamu apate mume, afunge ndoa na nini, awe na mume wake.
Kuna umri unafikaga wewe.
Ehe. Sasa ndio huyu msichana. Huyu msichana bwana amekutana na kijana ambaye kiukweli hawakufahamiana muda mrefu. Yaani ndani ya wiki tu. Sijui kijana alimshawishi vipi au alimwambia vipi maneno mpaka yule msichana ehe akamuingia, yakamkolea, akaona kwamba huyu ni ndo mume wangu, yani ndo ambaye atanioa.
Mwenzie wewe.
Mm.
Ehe.
Uaminifu wa maneno anakuwa wewe.
Unajua
Ndo yale mashairi ya Khan.
ya Mbaruku.
Wewe gea watu mashairi wanayaelewa.
Sasa tena kijana mwenyewe hata sio kijana mkubwa, kwa sababu ni kijana ambaye yuko chuo mwaka wa kwanza. Unajua vijana wamefunga chuo
Yeah.
Mm.
wapo. Sasa ndio huyo kijana naye akatumia fursa hiyo hiyo kufanya utapeli, kumtapeli huyo msichana. Sasa sijui hajamuoa, lakini yani ndani ya wiki kwa mwenyewe anavyosema msichana, walipokutana tu yule mvulana akamwambia kwamba anataka kukuoa.
Na alimuoa kabisa. Yeah.
Kwa yule msichana akakubali. Sasa akampanga akamwambia mimi ni polisi naishi Bagamoyo sijui nini.
Akaona mume ndo
Yani akamweleza maneno mengi mengi, yule msichana akakubali. Msichana ni mwenyewe alikuwa anafanya biashara zake, ni wakala, anauza vijora na yani ni msichana ambaye mchakarikaji, lakini hana mume tu.
mpambanaji.
Yeah.
Sasa alivyokutana na yule baada kumwambia kwamba yeye ni askari polisi na atamuoa atakuwa wote, kwa yule msichana akaingia line.
Dunia ilivyokuwa iko fair Husna Abdul.
Yani
Yeah.
Mm.
hata wiki bado.
Mm.
Kwa hiyo alichomwambia kwamba sasa mimi nataka mimi na wewe tukafunge NDOA Bagamoyo. Mimi ndo ninapoishi, mvulana sasa anamwambia msichana.
Yeah.
Kwa yule msichana akamwambia sawa. Kwa yule tulimwambia cha kufanya inabidi utume pesa ya usafiri, mimi nitakuongezea usafiri vitu kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo ni 160,000. Sasa wewe nipe 60,000, 100,000 nitakuongezea. Mwanaume huyo anamwambia msichana. Yule msichana akasema sawa, akamtumia 60,000 kutoka tena kwenye namba yake ya wakala. Akamuingizia hela yule kijana, akamwambia mizigo, yani akamwambia mimi nataka kukuoa tu tukafunge NDOA Bagamoyo.
Yaani amsafirishie nini?
Kwa hiyo wewe hamisha vitu vyako vyote tukaanzisha maisha yetu Bagamoyo.
Mm.
Kwa hiyo yule msichana akakubali. Umeshanielewa mpaka hapo?
Mm.
Kwa hiyo vile alivyompa ile hela akamwambia basi kuna kampuni itakuja, tena kampuni ya usafirishaji, sio kusafirisha hivi hivi, vyombo vyako vitasafirishwa na kampuni ambayo itakuja kuchukua vitu vipeleke Bagamoyo
Kampuni Namkumbuka sana mjomba wangu Hussein Mtinda.
Mhm.
Kwenye masuala kama haya ya kusafirisha.
ya kusafirisha. Yule msichana kaamini. Kwa hiyo yule kijana kumbe yeye alikuwa amepangana na washikaji zake, wakaenda wakachukua vile vitu. Anajisemea mwenyewe, cha ajabu, taarifa niliyosikia ni kwamba vitu vyangu pale nyumbani vilichukuliwa na mkokoteni. Kampuni gani ya usafirishaji inachukua vitu hivyo?
Kwenye kampuni
Kwa hiyo vitu vyake vyote yule msichana ambavyo alikuwa anavyo pale nyumbani, sijui makochi, mafriji, majiko yake ya gesi, TV, yani kila kitu, nguo zake.
TV.
Akamwambia sasa wewe njoo Bagamoyo. Yule msichana kwa hiyo akasafiri kutoka huko mpaka Bagamoyo. Kufika Bagamoyo sasa ndo anampigia simu bwana harusi kwamba nishafika, na imebidi afike kwenye nyumba ya kulala wageni kwa sababu hana ndugu, hana nini. Kwanza nikamshangaa, wewe mtu anakuambia mkafunge NDOA Bagamoyo, mbona umeenda kwanza wazazi wako waliwataarifa? Nilimwambia mama. Ulimwambia mama?
Mamake akasema?
Mamake akamwambia haya, kama umepata mume wa kuolewa. Sasa mamake anasema yuko mkoani, yuko mbali.
Mm.
Yule msichana ni mtu wa dini, yani ni msichana ambaye anasali sana, anajitanda. Na huyo bwana harusi mwenyewe alikutana naye Mkristo.
Mm.
Lakini kamwambia nitabadilisha dini kwa jinsi ninavyokupenda.
Bwana
Kipindi hicho.
Kwa ajili yake.
Kwa ajili yako wewe ndo mke wangu, nimekuona.
Kipindi hicho. Bibi akaona anapata thawabu kabisa kumbadilisha mtu dini.
Msichana safari mpaka Bagamoyo.
Mhm.
Bagamoyo, town hiyo.
Bagamoyo, sijui sehemu gani mwenyewe, lakini ni Bagamoyo mjini nafikiri ndo alipokuwa amefika.
Yeah.
Baada ya kumpigia simu bwana akamwambia kwamba leo siwezi kuja kwa sababu niko kwenye lindo, niko kwenye zamu, kwenye kazi, si polisi kamwambia.
No.
Kwa hiyo kaingia usiku, analinda, nitakuja asubuhi.
Analinda wewe.
Ukumbuke hapo tayari vyombo vyake vimesha
Ondoka na mkokoteni.
kwamba kampuni ya usafirishaji imekuja kuchukua vyombo, naye kashatuma pesa kidogo kumsaidia bwana vyombo vya nini visafirishwe. Sasa mimi nikawa nimemshangaa, nikamwambia naye imekuwaje mpaka ukakubali kwa urahisi mtu hata mwezi?
Yeah, mahaba.
Ni kweli, msikilize mwenyewe.
Yaani mimi maisha ni kwamba kama riziki Allah kama amenijalia riziki, naingiza riziki. Kama maisha kuyaweza nilikuwa nayaweza, ila hitaji yangu nilikuwa nataka nini?
Ilikuwa ni mume.
Ni mume, nikae nitulie basi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa. Wewe
Na yeye alivyosema kwamba anataka mwanamke ambaye anataka kweli kufanya nini, kukaa kutulia, hataki wanawake wanaorukaruka.
kuolewa.
Na jinsi alivyoniona mimi akasema mtoto mcha Mungu, wewe utakuwa ni mke mwema.
Ndio.
Nikakubali kwamba nia, mtu katangaza nia, nimemkubalia. Kwambia uko wapi, njoo nipokee saa 4 usiku. Oh, nipo Kota, nafanya kazi ya upolisi, nipo Kota, nipo Lindo. Tutaonana kesho asubuhi, tafuta gesti ulale. Ndio jinsi ilivyokuwa.
Kwa ukatafuta?
Nikatafuta gesti nikalala. Kesho yake asubuhi akaja akaniulizia, akanipata chumba changu, akaja salamu hata sikumsalimia, nichomwambia vitu vyangu viko wapi? Vitu vyangu viko wapi? Oh, vitu vyako vipo. Wewe hata usiwe na pressure, ile si kampuni. Ile imekusafirisha mizigo ni kampuni, hata vikipotea tunawajibika kuwadai wale. Ngoja kwanza niongee na bosi wake, ngoja kwanza nije. Ile sasa kuchukua PC yangu, alivyoondoka ndo hakuja.
Kachukua PC tena?
Alichukua PC yangu kwamba hajaingia kazini, yani Dagea nilikuwa amenipumbaza. Hakuja kunipokea kwa sababu yupo kazini. Lakini alipokuja gesi akaniambia sijaingia kazini na siku 2. Mimi hata sikutilia maanani. Yaani nilikuwa nimemwamini 100%.
Kwa hiyo PC aliiona pale.
Akaiona PC yangu kwenye begi, nilikuwa sasa natafuta tafuta nguo, maana si asubuhi sasa mtu unaamka unaoga, akanikuta anatoa toa nguo, akaona PC. Unamiliki mpaka PC. Sijaingia kazini na siku 2, naomba PC yako nikakopi nini? Material nitairejesha. Nikamwambia sawa. Na vitu vyako naenda kufuatilia muda sio mrefu. Aliondoka Dagea asubuhi na hiyo PC Jumapili mpaka Jumatatu jioni ndio akaja pale guest.
Na hiyo PC.
Gea, kwa faida yote PC,
Kompyuta.
Mpakato zile.
laptop ile.
Laptop.
Laptop. Mwenyewe ndio alikuwa anafanya fanya biashara. Bwana akamwambia lazima kwa sababu sijaingia kazini siku 2 na mambo yangu.
Nipate kukopi vitu.
Wakati alishaambiwa kwamba niko kazini. Ila anasema hakukumbuka. Mahaba alikuwa ashamzidi.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo Jumatatu yake yule bwana alivyokuja tena, yule bibi akabidi amwambie tena vitu vyangu vipi tena? Kwa sababu kule ndo ashahama.
Nikamwambia vitu vyako viko wapi?
Chumba shachi.
Oh, vitu vyako vipo kwa kaka Tegeta. Kwa kaka Tegeta inakuwaje vitu vyangu vina mimi nimekuja peke yangu huku na nimefikia guest tena? Sikia nikwambie. Kwanzia Jumamosi nipo guest, Jumapili nipo guest, leo ni Jumatatu, leo ndio siku ya mwisho. Kama unataka kunioa twende msikitini, badilisha dini, kwa wana huko huko. Akasema sawa. Ndio kufika hapo Jumatatu kumchukua mkuku mkuku msikitini, nikafika kwa mashehe nikawaeleza 1 2 3, kaka tumekutana naye hatuna hata siku. Anataka anioe, katangazania, nimemkubalia. Lakini huku mimi Bagamoyo sipajui. Nyie Waislamu kama mnavyojua, Muislamu ndugu yake Muislamu, nyie ndio mnisimamie kama mimi ndugu yenu. Basi wakamuita yule kaka wakamkalisha chini. Wewe unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Mimi nikaanza kuingia mashaka. Mwalimu? Mimi ni polisi lakini pia ni mwalimu, mpelelezi. Kweli kweli unataka usilimu? Unasilimu kabisa? Sisi kusilimu ruksa, kuingia kwenye Uislamu ruksa. Wakamsilimisha pale. Jina akasema aitwe Arafat. Arafat, Mashaka akamwambia hapana, hatukupi hilo jina, tafuta jina jingine. Mashehe wakatafuta tafuta majina, akasema mimi sitaki Arafat, basi niitwe Khalidi. Akapewa jina la Khalidi, bwana Khalidi. Ndio akaitwa Khalidi. Nikasema, mashehe akaniambia sasa sikiliza, kusilimu sisi ni ruksa, ila kwenye swala la kuolewa usikubali, mchunguze, jua familia yake kwanza. Sasa tatizo mashehe walikuwa wajua kama mimi nilikuja mzima mzima na vitu vyangu, hawakujua, ila nikamwambia mimi nimekuja nimefikia guest, na kweli walipoona pale nilipofikia mashehe wakahakikisha nisije kuwa ni mimi mdanganyaji. Wakanipeleka mpaka guest pale, umefikia hapa, umelala una siku ngapi? Dada ana siku 3. Amelala na nani? Yuko peke yake. Basi wakaridhia au mashehe.
Lakini wakakwambia usiolewe.
Wakaniambia usiolewe.
Mpaka
Kwanza walitoa shaiti, walimwambia huyo kaka, kama unataka muoe dada, mpigie simu mama yako mzazi.
Umeona? Sasa mashehe wakamwambia kwamba inabidi ipatikane idhini ya wazazi.
Sawa sawa.
Hata kwa simu tu.
Nilijua mashehe wangeozesha gani. Nilikuwa nakusikiliza.
Hapana. Mashehe wenyewe pia walipata hofu kusema ukweli.
Sawa.
Baada ya kupata maelezo ya huyo binti, kwa sababu ni watu wazima wenyewe wakaona hapana, mchunguze. Lakini mpigie simu mamako, akamwambia kijana.
Ila hata kama nataka tuwafungishe ndoa, nyie wote mwapigieni simu wazazi wenu, maana wazazi kuwa karibu si hoja. Hoja ni watoe nini radhi tu, hata kwenye simu tutawasikia. Yule kaka akasema, oh, mimi mamangu ni ngumu kwa sasa hivi, ana mishemishe kwanza, yupo busy. Mashehe walivyosikia hivyo akasema basi usiolewe, kaa utulie, mchunguze.
Usiolewe.
Si tukaondoka pale, tulivyoondoka ndo kunipeleka sasa vitu vyangu vilipo. Akana ananiaminisha vitu vipo. Ndo tukawa tunatembea, ndo kunitembeza, kunitembeza, kunitembeza ufukweni, tumetembea kutoka Bagamoyo mjini mpaka Kaole vijijini huko chuoni tumetembea. Ndo kuja kuangalia sehemu kuna lichumba hivi, anakuta lipango tu, nikamwambia hapa ndo unapokaa.
Eti mimi ndo nakaa hapa, lakini kitu kimoja, mimi ni polisi. Japo ni polisi, uongozi wangu wa kazini hauniruhusu kuwa na familia kubwa. Ni kama sasa, kama ukuruhusu, kwa nini umetaka kuja kunioa? Hebu niambie ukweli, wewe ni nani? Nikasema mimi kweli ni polisi, lakini sasa kwa sasa hivi kuwa mpole, nikikoa utajua mengi. Kaambia haya. Ndio akaenda akafungua hicho chumba. Nikakutana kuna godoro langu hilo moja na jiko la gesi moja na begi la nguo moja na vindondoo. Basi nikasa nimetamaki. Vipi? Kwanza nikamwambia mimi siwezi kulala bila feni. Feni yangu iko wapi? TV yangu iko wapi? Masofa yangu iko wapi? Kila kitu changu kiko wapi? Mtaji wangu uko wapi? Nikaa na sala. Sasa alivyoona hivi akajua majirani watajua. Kuwa mpole basi. Alafu kitu kimoja, hiyo simu yako ulisema ina matatizo ya nini? Ya system charge. Leta nikafanyie nikakutengenezee na kuja sasa hivi kila kitu nitakujibu. Vitu vyako vipo kwa kaka Tegeta, nimevihifadhi. Nikampa simu akanitengenezea system charge. Mama alivyoondoka na simu hakurudi.
Pamoja na vyote hakujua vitu vyake atavipataje, lakini bado akamkabidhi tena simu bwana harusi. Bwana harusi akaondoka na vile vitu na simu, kumbe akaja Dar sasa moja kwa moja kutoka Bagamoyo, akamwacha tena huyo binti
Bagamoyo.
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 Kumbe alikuja mpaka Dar es Salaam akauza. Akalala siku. Mimi nikalala pale, nilikuwa mgeni peke yangu nikalala.
Peke yake.
Mungu alisaidia. Nilivyolala pale nyumbani pale hapo kwa kuna vyumba kama vitatu. Vyote vina mlango wa nje. Chumba cha kwanza, cha pili ni mkaka, cha tatu kuna mganga ni shehe. Alfajiri shehe anatoa zikiri, anatoa zikiri, anatoa zikiri. Sasa shehe mimi nilimfuata nikamwambia samahani baba, ni kama baba tu, kumbe ni mganga. Nikamwambia naomba uniambie huyu kijana alikuja kupanga hapa unamfahamu? Akasema sisi hatumjui, ila kwa mujibu wa kwake mwenyewe maelezo yake anasema yeye ni mwalimu. Hajaambia kazi yoyote nyingine. Akasema hapana, huyu kasema yeye nani? Ni mwalimu. Je, mna namba yake? Akasema sisi afanye hatuna namba yake. Akamwambia da, sawa. Ndio kutafuta mdogo wake anaitwa baba mmoja mama mmoja. Ndio nikamkamata huyu na huyo baba, nikamwambia tuambie ukweli, mdogo wako ndugu kaka yako anafanya kazi gani? Yeye ni nani? Kila kitu. Kaka akasema je, nikiwaambia mtochukua sheria yoyote mkononi? Tukasema hapana. Kakangu mimi si mwalimu bali yuko fidi na anasoma DUCE mwaka wa kwanza. Pia kakangu si polisi, si mpelelezi wala si afanyi kazi yoyote, yani hana hela, maisha yake ni kamari, anaendeshwa na kamari na wanawake. Huenda hata wewe pia unamwendesha kakangu. Nikamwambia wewe unajua mimi nimekutana na kakako lini? Mimi kakako toka nimekutana hata wiki. Unajua Dagea ilikuwa hata wiki jakata Dagea. Kwani yani walivyokuwa ananisumbua sumbua, tunahesabu tulianza kukubaliana. Hata wiki ilikuwa bado. Akaniambia sasa sikia nikwambie, uhakika unavyoniambia vitu vyako, uhakika 800% vimeuzwa.
Kama bahati nzuri tu amebahatisha kukutana na ndugu yake. Basi kesho yake tena yule bwana akarudi tena, akatoka Dar akarudi Bagamoyo. Kwa hiyo alivyorudi sasa yule msichana ndo akamwambia kwamba sikubali, nahitaji vitu vyangu, nimeshajua wewe ni muongo, baada ya kupewa uhakika na yule ndugu yake sasa.
Kesho yake asubuhi akaja, ndio kumshikilia hapo Dagea kusala, nataka vitu, nataka simu. Ndio tukafunga safari tukaja Dar es Salaam, tukakuta simu kweli ilikuwa imeuzwa. Nikaikomboa mimi, nikachukua simu yangu kuiwasha, haiwaki, haimalizi, yani haina faili yoyote ya line, ndio ilikuwa zimepotea hivyo, line yenye mtaji imepotea, line ya wakala. Kuhusu masuala ya mabegi nini alikuwa ameuza, ampeleka kituoni. Naelewa? Wakamtoa, walipomtoa kwa ajili ya zamana, akatoa vitu vyangu akatupeleka sehemu, kuna rafiki yake anaitwa Bigi hapo Tabata gereji. Kwenda kufika pale na polisi tunakuta nguo zangu, mashuka nini vinatumika, vitambaa vimetandikwa, huyo Bigi anavitumia. Kumuuliza wewe kwa unatumia vitu vyangu, hujui kama ni vitu vya wizi? Ho, dada, mimi huyu ni rafiki yangu kaniletea kwamba mke wangu kasafiri, hii mizigo tumia. Tukawa tunatumia kwa Dagea, tukachukua vitu tukaondoka. Kwa hiyo tukawa tunaenda kila sehemu alipofanyaje, alipouza vitu. Na penyewe alikaa kama wiki nzima.
Alikaa kituoni muda gani?
Wiki nzima hakuna anampelekea chakula ndugu zake wala nini. Huyo mjomba wake alivyokuja ndo anasema da, bora tu umetukomboa, maana huyu inaonekana ni tapeli, utapeli hajaanza leo. Kama amefikia hatua hii, inaonekana huyu ni jambazi wa kutupia, sio mwanadamu. Kama amefikia hatua hii ana utapeli kiasi hiki, sio mtu huyu, ngoja tumwache. Wiki nzima sote mwajifunze.
Kapambana msichana.
Sana. Lakini ndo anasema akapoteza laini yake mwenyewe wakala, mtaji, vitu vyake vingine baadhi vimepotea kwa sababu hajapata vyote.
Laini imepotea, mtaji umepotea, kila kitu.
Mume na yeye mgaigai kaingia mitini eleweki.
Kaingia mitini.
Yaani nipo kama sipo, yaani Dagea nipo kama sipo tu. Yaani ushaelewa mtu anakaa haelewi, ndio kumtumia pesa.
Kumbe mwizi.
Kumbe kibaka, jambazi, mwizi.
Kwa ndoa imekutokea puani.
Ndiyo, na hata Dagea hata akisema hajaiba vitu, haya makorokoro yangu, mabegi nini alopatikana, risiti nilonunulia vitu zote risiti zipo. Siku alioniambia nimtumie pesa kwenye kitabu changu cha akala nikaa nimemwandika siku ya tarehe 29, nikaa nimerekodi tarehe 27, tarehe 28, tarehe miamala yote Dagea nikaa nimeiandika.
Kwa hiyo ulikuwa unamtumia hela?
Nimtumia hela siku moja. Nimtumia hela siku moja. Na jina lake ndo likaja kwenye simu. Mimi sikuwa najua jina lake. Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo ulivyomwona lakini ulimpenda mwenyewe.
Sikumpenda Dagea, yani una yani inatokea tu Dagea, unajua una ile unaenda kuolewa tu kwamba utampendaga huko huko mbeleni Dagea.
Unakubali tu kwamba wewe mume wangu.
Yaani maamuzi mabaya.
Unajicheka mwenyewe.
Dagea we acha. Mimi mpaka sasa hivi sitaki tena Dagea.
Ila unataka kuolewa? Akitokea mchumba kwa sababu hutaki.
Hapana Dagea mimi sitaki. Kwa design hii naogopa tena, hapana.
Unaogopa.
Dagea sikushiriki naye kwa sababu yeye hakutokea siku hiyo Jumamosi, hakuja.
Lakini mwanaume uko nani ukushiriki naye tendo la ndoa? Ah, ulilala peke yako.
Alisema yupo Lindi, nikalala peke yangu. Jumamosi, Jumapili ndio akaja. Na tusingeshiriki mipaka, nilikuwa nimemwambia bila ndoa usingenioa.
Bila kweli kwa kwanza mfunge ndoa.
Bila ndoa hakuna kukutana.
Sasa na yeye akakubali kwenda kubadilisha dini msikitini.
Yaani Dagea hiyo laana kubadili dini ndio imemfanya mpaka anataka yani ametapatapa mpaka sasa hivi nimemkamata.
Na kwa hiyo dini kashabadili.
Huwezi amini. Kwa sababu upo msikitini unakiri. Kweli mimi na nia nzuri na huyu dada. Kweli una nia nzuri? Ndio na nia nzuri. Unataka umuoe kweli? Ndio. Mimi kwa sasa hivi nitakuwa naitwa Khalid.
Mwandishi, nimesikia pia maswali yako, huna ulichoacha, umefanya kazi nzuri sana.
Yeah. Na hii na hiyo umesaidia
Nafikiri na watu wengi walikuwa wanatamani kujua.
Ndio, umefanya kazi nzuri sana.
sana. Na Gea mimi najua huwa washaki kitu. Umesaidia kunijibia sana my brother Eddie mzee wa Skylight.
Alikuwa anataka kujua kama kuna chochote kimetokea.
Alikuwa naye ananiuliza maswali mengi sana hapo. Lakini pia
Na wewe pia umeridhika na majibu? Maana inaweza kuwa umeuliza swali jibu hujaridhika.
yeah.
Umeamini?
Nimeamini.
Ah, okay, sawa.
Nimeamini alichokisema kweli kwamba hawajashiriki.
Yeah. Naomi pia kutokea Goba kwa Awadhi, nafikiri Gea umemjibu.
Sawa.
Hawajashiriki chochote, yani hawajakutana.
Yeah. Ukiamini wewe na sisi tunakuamini.
Na dasa nikwambie tu kwamba kilichotokea kwa bibie ni kwamba tu alipenda, baada ya kupenda na akala, yani akamlagai.
Lakini jamani, kupenda hata wiki bado unapenda mtu.
Sijui hata nini kinatokeaga.
Sijui.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu,
Yeah.
Kufunga.
walikuwa wanaenda kwa ajili ya kufunga ndoa.
Huko
Ngoja nikwambie kitu. Hii ndoa pia binti anatakiwa ajiulize ilikuwa ndoa aina gani ya kujipeleka wewe, kwa
Mimi sijui, mimi mwenyewe
Yeah.
sababu ndoa unaolewa.
nimemuuliza.
Yaani unakuwa kwenu.
Tena kwa idhini ya
Yeah.
Yaani hii ndoa ya kujipeleka alikuwa anaenda yeye mwenyewe na nini, labda ndio hivyo kama anavyosema
wazazi.
Hamna alichosema,
alimu.
Yeah.
alisema mambo kuna umri ukifika wanawake. Sema.
Yeah.
Sasa mbona binti mdogo sana?
Mdogo sana, hata miaka 30 bado.
Huyu mdogo Kwa bwana alivyokuja,
Huyo mwenzie mwenyewe mdogo.
Hajazaa, hana.
alikuja kwa haba nlemea. Yaani akaonyesha kabisa kwamba yeye, lakini baadaye akaja akabadilika.
Sema huyo kijana sijui ana ushawishi wa namna gani.
Ndio nimwambia Gea, mashairi ya kani hayo yatakuwa yametumika.
Sijui huyo kijana katumia ushawishi gani.
Ungenipa nafasi ingekuwa tukumbembeleza na wimbo wa zamani. Oh, sikujua kama utabadilika.
Sema hata hivyo mapema sana.
Ushaelewa
Au ndio hiyo kiko wapi sasa ndo?
Si ndio
Sio.
Au sio?
Kwingine.
Huo sio, huo mwingine.
Ulikuwa unaimba hapa Jose, huo umenichanganya off mic hujaimba wimbo.
Ule najuta kupoteza wakati wangu nyumbani kwako. Baki salama.
Mpaka wameishi, mpaka wamekaa nyumbani kwako.
Ushaelewa Bibi ndo anaondoka.
Watu wawe makini, ndani ya siku 7 kataka kuolewa.
Yaani kabisa kasema vitu vyote vichukue.
Kwa hiyo amerudi kwenye biashara.
Mtu anaanza upe, maana ndo anajikongoja.
Kwa sababu kuipata tena ile line ya biashara unaanza tena moja
Yaani anaanza na moja. Mpaka eneo la biashara aliachia. Hebu niambie.
Muda ungekuwa unaruhusu tungeaga na subira.